Alhamdulillahi alwahidul qahhar alazizul ghaffar mukawwirul layla ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa kasan dihaka. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Enyi ndugu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kutuafikia kwa mara nyingine tunakutana. Wallahi la zilna ahya bifadlillahi wa karamihi wa judihi. Imma nawaluhu Allahu jalla jalal, taufiki yake leo imetujalia tena tukutane katika ulimwengu muhimu sana. Tupo katika kuendelesha ajalatuna tarikhiya, gurudumu la historia kuhusiana na Uislamu. Historia ni kitu muhimu sana, na tumeona Uislamu umetufundisha mengi. Kumbe Uislamu si kusali peke yake, la haula wala quwata. Uislamu ni maisha yote, ni mfumo kamili wa mwanadamu. Ulama kibar wanatuambia Uislamu ni 100%, ni 100% sawa bin sawia, lakini 25%, 25% tu ya Uislamu ni yale mambo yanayopatikana msikitini, kuadhini vizuri, kusoma Qurani vizuri, kusali. Hii ni 25% na ni asilimia ndogo hata katika mitihani ya makoleji tukisoma ili upate kuperform, hata ukipata 35%, 35% wewe utakuwa ni failure, umefeli at least 75. Kwa hiyo na dini nayo inahitaji mtu amekosa apate 75%. Kwa hiyo 25% iko ndani ya msikiti, ima 75% ipo nje ya msikiti. Humo kwenye maisha ya muamala, kazi zako zile, unafanya vipi kazi zako, unauza vipi, unanunua vipi, ukweli wako upo kiasi gani katika business zako. Hii ni muamalati, na huko ndo kuna venyu, kuna malipo makubwa. Lakini upande wa pili huko huko nje kuna maisha yanaitwa muasharati. Muashara ni maisha yako na familia yako. Vipi haki za mke, haki za wazazi, haki za watoto. Hii ni muasharati, lakini na akhlaqi kwa ujumla. Kwa hiyo dini kubwa iko nje, ndugu zangu wa Kiislamu. Pamoja na kuwa dini nje, Uislamu pia tumeelewa kidogo tofauti. Tumefungika kimawazo na Mtume hajatulea hivyo. Tumefungika Uislamu ni kuswali tu basi. Muislamu akipata maradhi akamtafutia sio Muislamu amtibie. Muislamu akihitaji shule, yani elimu ya sekula, akamtafutia sio kwa Muislamu amsomeshe. Haya tumeyapata wapi? Bali Mtume nubia bi iqra, ule utume wake alipewa kwa kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Muhammad, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Na hapa ni mabna, ni mabano, ni mafumbo. Hakuambiwa soma geography peke yake, soma alifubete peke yake, soma Qur'ani peke yake, bali Mtume ndo mfasiri wa mwanzo wa Qur'ani. Anasemaje Mtume? Al-ilmu dhalatul mu'min. Dhalatul mu'min, elimu ni kipotewa cha Muislamu. Popote atakapokipata huwa ahaqu biha, kwa thamani yoyote yeye ndo mwenyewe. Mpaka ulama wakasema elimu hata kama ni mbaya, japo inafundisha pengine sex, ile kuijua kwake ni muhimu kuliko kutokuijua Muislamu. Na hususan wema waliopita ulama walikuwa wakisaidia jamii katika fatwa ya maisha mbalimbali. Sio kusali peke yake, bali Mtume alikuwa akilea sahaba, atakayeumwa Mtume hueleza atumie dawa fulani, na ndio Uislamu. Lakini leo tumechukua dini kubwa tumeiacha, tumechukua sehemu ndogo kabisa.
Na mtu akijihusisha na local medicine kama hizi, yani adwi adawau, inaonekana kana kwamba anafanya jambo dunia ile, yani nufarriquna baina dunya wal akhirah fil mu'min. Lazima yule yupo kidunia zaidi, dunia ile si sawa. Alhasili iliyokuwa sawa, hii ni tawili ya wanavyoni wa Kiwahabi na hatupingi, tunasema dhalika mablaghuhum fil ilmi, ndo upeo wa elimu zao wakifarikisha dunia na akhira kwa muumini. Lakini iliyokuwa sawa, anna dunya almu'mini kulluha din, dunia yote ya muumini ikhwa, yote ni dini, kwa sababu hakuna jambo litamruhusu muislamu au muumini kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata akiwa ndani ya shughuli zake za kila siku za kutarazak, aelewe yuko 24 ndani ya dini, kwa sababu dini mutabaa ile kumfuata Mtume fi suratihi 24 saa. Ule muonekano wako wa nje iwe muonekano kama alivyokuwa akionekana Bwana Mtume. Ndio maana tukafuga ndevu mara nyingine, iktahala rasul, tukaweka wanja mara nyingine, wal asaibi au al amama, tukaweka vilemba, wal qumas ay qamis, akmas, tukavaa kanzu, tukavaa pete. Hizi ni sunna za Bwana Mtume Muhammad. Suratihi, yani ukionekana ile shakiri yako watu wajue hadha min ashabihi rasulillah, huyu ni katika sahaba wa Mtume. Lakini fi siratihi 24 hours, pia ule mwendo wako uwe kama mwendo wake, si uvaaji peke yake. Akioa vipi, imetokea kuacha, akiacha vipi, japo hakuacha Rasulullah. Na sambamba na hivyo akifurahia vipi, akizika vipi Bwana Mtume, akizaa watoto vipi Bwana Mtume, na sariratihi, na ule ukereketwa wake wa ndani. Mambo gani alikuwa akimpa furaha Bwana Mtume, mambo gani alikuwa akimpa huzuni Sayyidina Rasulullah. Kwa hiyo dini ni 24 hours. Na ipo hadithi ya Bwana Mtume akisema, inna Allaha, yeye Allah, hakika isokuwa na shaka, harfu nuni ya harfu tawqid, ashaddu farhan, kumbe Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufurahi, basi huzidiwa na furaha, an yara abdan taiban fi talabil halali, anapomwona yule mja anapata tabu katika kuweka hati, kufanya kazi kwa bidii katika kutafuta chumo lake la halali. Mwenyezi Mungu anafurahi. Na Mtume akasema kuna baadhi ya madhambi pia hayafutwi illa bitalabil maaish, ila kwa kutafuta maisha. Sasa kama tunafarikisha dini peke yake na dunia peke yake, haya utasoma saa ngapi dini? Dini yenyewe inataka miaka 12 mpaka unafika kulia jamia. Isipokuwa ndani ya hiyo dini, wallahi geography imo, hisabati imo, sharia imo, kila kitu, tiba imo, tiba imo. Haya, mtanipa wapi dalili? Rasulillah alikuwa akitafuta wapi tiba kwa wasiokuwa Waislamu? Haikatazi, haikatazi, haikatazi akutibie, lakini we Muislamu ndio mwenyewe. Yani kila sekta ni yenu. Sasa leo bila kutawilisha darsa, leo nataka nikuonesheni matunda. Fihi thamaratun min athamarati saidaliyatu rahman. Leo chemistry ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Sunnat Clinic, chuo cha Bwana Mtume Muhammad, mirathi Rasulillah, urithi aliotuachia kituo chetu kitukufu kimefanikiwa Waislamu, kwa sababu Waislamu ni wazama zilizopita na hivi sasa na hata la baadaye. Sasa kituo chetu kitukufu kimejaribu kutengeneza dawa tofauti nyingi sana, na tunasikia faraja kwa sababu ni dawa zenye athar. Kumbe we can, wallahi tunaweza tukitry, tena sio kujaribu, tunaweza na tumeweza. Bwana Mtume ni fundi, Bwana Mtume ni mwalimu, Bwana Mtume ni daktari. Na mimi naongeza, ukitumia zile tiba za Rasulillah na ujira unapata, kwa sababu umetekeleza maamrisho yake. Mbele yangu kuna dawa nyingi na kuna zaidi ya hizi zingine hata sikuweza kuziweka mbele yenu. Na hizi dawa hizi ndani yake kuna athari za Rasul. Usiulize kuhusu sijui haba sauda, Si usiulize kutokana na asal, kutokana na saumu, yani karibia kila dawa Rasul aloitaja, basi wallahi alazim ndani yake ipo hapa. Kwa hiyo tunasema tunauhubiri Uislamu kwa njia nyingine. Ahyanan tupo katika mimbari tunafanya da'wa za kiroho, tunazungumzia azmatillah wa kibriyatuhu, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, tunazungumzia ahadithi Rasul tukiwa katika mimbar. Huo ni kuupromo Uislamu, lakini pia wakati mwingine tunauzungumzia kupitia tiba, kwa sababu ni maneno ya wanawazuoni wakisema Uislamu ni shay'an, ni vitu viwili muhimu tena vinavyoshirikiana. Uislamu ni atibe wa ta'lim, Uislamu ni kusomesha pamoja na kutibia. Mpaka wakasema miongoni mwa mambo yanakupasa uhame katika kijiji unachoishi, ukiishi mji hakuna mwalimu, basi fanya haraka sana kuhama, kwa sababu ujinga ni jambo la hatari sana. Lakini pia wakasema ukaishi mji hakuna daktari wa kukutibu maradhi, basi pia vile vile unapaswa kuhama. Na wakasema kama utamkosea adabu na hekima mwalimu, kubali kuvumilia ujinga uliokuwa nao, kwa sababu hauwezi kuondoka. Mwalimu aheshimiwe, yakadul muallim an yakuna rasula. Mwalimu alikaribia awe mtume huyo, daraja yake, aheshimiwe sana mwalimu. Lakini kilahuma wezani wake heshima hiyo na daktari pia. Ukimkosea daktari adabu na heshima, vumilia maradhi yako, hususan kama sisi wengi tumekuwa wavivu kuchambua chambua vitabu. Lakini Waislamu hizi dawa zote sijakuleteni tu vitabu vya ulama, wametunga wanazuoni hivi vitabu, watu huona kama ni mambo mageni haya. Kweli muda mrefu kliniki yetu hii tukufu imerakiz, ilianza kufanya ad-da'awat, tukifanya dua mbalimbali, dua za usiku, dua za mchana, lakini vile vile ikaongeza juhudi yake kliniki yetu hii tukufu. Baadaye ikaanza kufanya masala ya ruqya shar'iyya kuhusiana na mashaitani, na hivi sasa amali ya dua inaendelea na amali ya shayatin biidhnillah. Na kwa sababu ni manakal tumeonukua na wachuoni biidhnillah, yauman, siku mbili utashangaa, yahtazul jinn, jini hutoka hupanda akakimbia na ndoo moja kwa moja, yani ukifuata sunna tu basi. Lakini kuna watu mwaka wa 20 jini hatoki. Jini nani? Unamjua jini wewe? Mwenyezi Mungu anasema inna min kaidikun inna kaidakunna adhim. Hivi ni katika vitimbi vya kina mama, ama vitimbi vyao ni vikubwa. Mwenyezi Mungu anasifu vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Kaumba kitu alafu akakipa sifa, haikutokea. Ama vitimbi vya jini tusoliona, inna kaida shaitani dhaifa, anasema vitimbi vya shetani ni vidhaifu. Haya, kumbe hata lile jini linashindwa na vitimbi vya mkeo, la haula wala quwwata, ambaye mke unamuona. Sadakallah, Mwenyezi Mungu kazungumza kweli, na shetani ni dhaifu. Ndio maana ukisema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani yukimbia. Ukiadhini tu Allahu akbar, Allahu akbar, shetani yakimbia. Lakini shetani la kibinadamu hata uadhini hakimbii, hata usema a'udhu billahi tena pengine akakujia. Na mwanadamu ni khalifa, ana hiba, ana utisho, ana matirio, ni mzito kuliko majini. Sasa we ndugu yangu khalifa, ruqya hiyo inaosomwa masaa 24 miaka 10 haitoki, ni jini gani hilo ndugu yangu Muislamu? Tekeleza sunna. Mtume hajatuacha sisi mayatima, ni wavivu wa kufunua funua vitabu, halafu ndani ya lile jambo faidha kunta fi shay'in fakun fihi. Umeelewa haya maneno haya wanachuoni? Ukiwa katika jambo, kuwa katika lile jambo sawa sawa. Na Mtume asema inna Allaha, yeye Mwenyezi Mungu, yuhibbu ahadakum, anampenda mmoja wenu, idha amila amalan an yutqina, akitenda jambo alifanye vizuri, akifanya kazi aifanye vizuri. Na wewe kuwa kwako vizuri, msingi mkubwa uwe na tauhidi ya kutosha kuhusiana na mashetani. Pili, uwe na elimu ya kutosha. Tatu, uwe na hoja Za kutosha kuhusiana na mashaitani, kwa sababu ile ni harbu, ni vita. Lakini pia uwe mwenye kujiweka mbali na maasi na utapeli na matamanio, kwa sababu 99% ya kina mama ndo wateja wakubwa wa mashaitani. Sasa wewe wamtibia mtu na zinaa juu yake, unategemea nini ndugu yangu Muislamu? Atapona vipi? Huku mzini, lakini haja yuwamtamani, atapona vipi mtu kama huyo? Na wanawake wengi wameshindwa na hawa maustadhi hawa. Mmoja alinihadithia hadithi ya kushangaza. Alikuwepo binti mmoja maskini kutoka miji mitukufu ya Zanzibar, muhajabati, anajistiri, ana mashetani. Binti mweupe akienda akishikwa, akipandisha, hukaa vibaya, hukamatwa na watu ambao sio mukhlisini, hushikwa shikwa ile matiti yake. Kaona huu usanii huu, kasikia pahala watu hupona kwa jina la Yesu, na alimradi fitna kweli, kaenda kapigwa jina la Yesu, kartadi. Hivi sasa ni mwimba kwaya mzuri, walomtoa kuchangia kumtoa katika Uislamu na ustaadhat asatidha ambao walikuwa na tamaa kidogo katika masala kama haya. Nikuhusieni wenye wake zenu wagonjwa na wazazi wenye mabinti wanaoumwa. Ni kweli mwalimu na daktari huwa anaaminiwa sana katika jamii, lakini Uislamu haujatuambia hivyo. Inakuwaje we mke wako wazi wazi tu nenda akasomewe kafanyiwe tiba? Unakuwaje ndugu yangu Muislamu? Muislamu ni mtu wa awareness, ni mtu wa yaqdha, hang'atwi shimo moja. Wewe una saiti mira mbili, unaendesha gari ya mbele yako na nyuma yako. Hata Uislamu haujasema hivyo, la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa dhi mahramin. Mwanamke asikae chemba, awe na arhamu wake. Unajua matatizo ya mashetani ni ya kuweka aibu nje, naingiliwa, najihisi usingizini na enjoy nikiingiliwa. Amwambia mwanaume si wake, mume wangu akiniingilia huwa nasikia maumivu makubwa. Hili tendo tu la kutaja hizi athari, mtu hupata athari katika nafsi yake. Waarabu husema alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo hata wewe raki, jiwekee mazingira, otherwise sehemu hiyo kaa karibu na mke wako. Lakini ni uko ofisini tu unatibu wanawake tu, unaingia katikati ya wanawake unamshika huyu, ni makosa, ni makosa, ni makosa, ni makosa makubwa. Kwa hiyo tumchie Mwenyezi Mungu, alafu vile vile tiba tufanye kama anavyofanya kama ulama walivyofanya, walivyoelekeza, na tuwastiri wale kina mama sawa. Lakini haya nisiseme mengi, lakini unapata faida gani wewe mwanamama ukidondoka afu tukakuweka mbele ya social media, ukawa unabiringika biringika? Uislamu haufanyi hivyo. Haya ni mambo ya makafiri, wacha tu yaseme, yanakera, lakini wallahi Uislamu haujatuamrisha hivyo. Stara ni muhimu sana, na daktari anakuwa na siri nyingi, na inapendeza hata mgonjwa yule yale maradhi yake mwingine asijue, mtibie private. Hii ni sunna, hii ni dini jamani. Lakini unaona pasta kule sijui Italia anakemea watu wanadondoka, na we Muislamu unafanya hivyo hivyo. Man tashabbaha biqaumin fahuwa min, atakayejifananiza na watu wengine huwa katika wao. Sisi hatuna kigezo cha Mayahudi wala Manasara. Qudwatuna, kigezo chetu ni Mtume Muhammad pamoja na masahaba zake. Kwa hiyo insha Allahu taala bado Uislamu unaweza, tusitoe mianya mingine. Okay, apart from that, God bless you. Afwan. Kwa hiyo leo insha Allahu taala, na haya ninayoyasema sisemi ili mpate kuja kwenye kliniki yetu, ila nataka kila mmoja afanye insha Allah tiba sahihi ili watu wafanikiwe. So wallahi watu wana matatizo, na hilo ndio linaloniuma sana. Mtu kakopa kopa hela zake maskini, hakuna hela isiyokuwa na kazi. Ametafuta tafuta dola zake, ametafuta, amenyang'anya, kisha anampa mke wake akatibiwe. Unakula zile hela na ule mke unamzini. Wallahi we ni khain, umefanya khiana hali ya juu, na Mwenyezi Mungu haipo radhi na wewe. Ittaqillah. Tiba hii ni nzuri, na mimi ninasema mtu akifanya tiba kwa usahihi, Mwenyezi Mungu atamtosheleza zile haja zake, kwa sababu muelewe, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake akiwa amemkubali, anajalia binadamu wenzi wake matatizo kuondoka kupitia yeye. Jambo dogo tu nalifanya miujiza mikubwa, miujiza mikubwa.
Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ad-dunya sa'atan ijaluha at-ta'a wa nafsuka at-tamaa ilzamuha al-qanaa. Watu wa balagha asema dunia ni muda mfupi, ni risaa ndugu yangu. Sasa kama inaondoka haraka utakufa hata we tabibu. Kuwa na taa, na taa yako itawaliwe na Qur'an na sunna za Mtume. Na nafsi yako ina tamaa ya mambo mengi, lakini ilazimishe kukinai. Yafumbie macho Muislamu, utabarikiwa ndani yake. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu insha Allahu kheri ajalie kituo hiki kihuishe sunna ya Mtume, na kituo hiki insha Allah kiletwe kifufuliwe pamoja na watu wake wanaofanya khidma siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuwekee tunayoyafanya katika kituo chetu kitukufu hiki katika mizani yetu ya mema siku ya Kiyama, na tunamuomba Mungu pale ambapo tumeharibu atusamehe mapema insha Allahu khair. Kupitia sunna za Mtume, ikhwa, nataja baadhi ya dawa ambazo tumetengeza kwa sababu tumeelezea dawa nyingi mpate kuzifahamu, na mwingine kaona dawa moja anauliza, je, dawa fulani inapatikana au ni dawa hii peke yake? Sasa sikiliza, Sunnati Clinic ina dawa za aina ngapi? Dawa zilizokuwepo katika Sunnati Clinic zipo zaidi ya 20 na nitakutajieni kwa uchache. Tuliona Sunnati Clinic kwa uwezo wa Allah ilitengeneza amradhu batnia. Amradhu batnia hii ni lugha ya kidaktari kabisa katika vitabu vya tiba. Maradhi ya tumbo, vidonda vya tumbo vya kila aina. Sunnati Clinic ilikutoleeni dawa hii, alhamdulillah, imejulikana ndani mpaka nje, barakallahu fikum. Na sisi tunafurahi sana Waislamu wakipata nafuu ya dawa hii, na hata wasiokuwa Waislamu pia wanaipata. Imepatikana kwa bei kwa kadri ya hali ambayo ni nafuu, ambayo sio vizuri ikatajwa mbele yenu, lakini ni dawa ambayo ni ya vidonda vya tumbo, viwe vimeanzia kifuani, iwe gesi, iwe vimekuwa sababu ya kufungua bawasiri, vidonda hivi alhamdulillah. Na hii dawa hii si ya pii, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala nipo tayari Mwenyezi Mungu akanisimamisha katika mahshar, akaniambia umewatengenezea watu hii dawa kisha umesema inatibu. Nitamwambia ni kweli Allah, niliitengeneza hii dawa na nimewauzia pande mbalimbali katika dunia, nimepata sadaka yao Waislamu, na hakika wamenipa majibu mazuri, na mimi mwenyewe binafsi pia imenisaidia katika afya yangu. Kwa hiyo ni dawa ambayo alhamdulillah haikubahatisha, lakini bado hatuna ujeuri wa kusema tumeitoa wapi. Sisi tunasema imetutawaliwa dawa hii na maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammad, na Mtume atakuwa ushahidi nayo, na Mwenyezi Mungu kupitia hii inshallah ninatamaa pia niingize katika pepo yake. Barakallahu fikum. Kwa hiyo Sunnati imeshatengeneza dawa ya asas. Yule ambaye hakuiona basi asas ya kila aina imetengeza. Siwezi kuichambua kwa sababu nishawahi kuichambua katika vipengele mbalimbali. Hii ni dawa nambari 1. Ama dawa nambari 2 iliyotengenezwa na Sunnati Clinic, ikhwa, tumejaribu kutengeneza, na hii ni lugha ya kidaktari, qalbun maridh. Qalbun maridh maana yake ni moyo ambao una ugonjwa. Dawa hii tumeona ule moyo mkubwa, moyo wenye tundu uliozungukwa na mafuta, na tumeshuhudia biidhnillahi alkarim, kuna watu Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu za kaburi, wametangulia mbele ya haki, lakini washawahi kutumia dawa hii masha Allah, wakaithibitisha. Na tukihesabia watu ambao wameikubali hii dawa hawana idadi ndani yake. Ni dawa ambayo ajib, ni dawa baridi, mtu yote anatumia. Ni dawa ambayo hii ndio imezidi sana athari za Bwana Mtume Muhammad. Ni dawa 100% inasaidia na haipromotiwi ili uipokee. Ni kweli ukiichukua utanipa pesa, lakini ile pesa yako na kutumia hii dawa, mimi na wewe alopata faida zaidi, wewe umepata faida zaidi kuliko ile amount utakaonipatia, kwa sababu tatizo hilo biidhnillahi jalla wa ala litakuwa limekatika. Ni ndugu yenu Sheikh Othman Michael, sijawahipo kukuangusheni kwa sababu miongoni mwa amali ambazo namuomba Mungu aniepushe nazo ni amali ya kusema uongo, Na ninamwomba Mungu anihifadhi, na sisemi kwa ajili ya riaa, ila nasema kwa ajili ya kuhamasisha watu awe hivyo. Lakini ukweli na muda mrefu sana Waislamu, sikutajini muda gani, lakini alhamdulillah Allah ameniepusha muda mrefu na uongo, na nimezoea katika hali ya kuwa mkweli daima. Na mimi nakuwa mkweli kwa sababu alhaqu ya'lu wala yula alayhi, ukweli upo juu na hakuna juu ya ukweli. Anzimil haq, kuwa mkweli. Na ukweli una nguvu kwa sababu haqqun ni min asma'illah, katika jina la Allah. Inna sidqa yunji, na Mtume yuwasema hakika ukweli unaokoa. Walkadhibatu yuhlik, na uongo unaangamiza. Inna sidqa tumanina, ukweli ni utulivu wa nafsi. Walkadhibatu riba, na uongo ni pressure hali ya juu. Wazungu wasema the way of liar is short, isn't it? Is it true? Njia ya muongo ni fupi. I tell you the truth, na kuambia ukweli. Hayo maneno ni ya sawa kabisa. Jitahidi kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu kama ni riziki ataleta. Na miongoni mwa vitu Sunnati Clinic inavyoogopa, wallahi, kuchukua ile hela mtu japo shilingi 100, lakini kwa ghushi, kwa kumdanganya, kwa kumvutia, la, hatuna haja hizo. Tupo tayari tuikose dunia, lakini akhera iwe ni namba moja. Dawa ya moyo tumekutengenezeeni. Kuna tatizo la kongosho Waislamu, na haya ni matatizo ya sukari, na hili limekuwa ni tatizo, lakini alhamdulillah tumepata solution, amradhu sukar. Na hii ni lugha ya kidaktari. Amradhu sukar ni maradhi ya kisukari. Barakallahu fikum. Yamekuwa ni changamoto na watu huona kana kwamba sukari haiponi. Yapona sukari, yapona, na lazima ipone, kwa sababu Mtume akasema kila ugonjwa una dawa, na sukari pia ndo hivyo, isipokuwa nikupe na faida. Sisi Sunnati imepata kufanikiwa, barakallahu fikum, kuitibu sukari hata kwa maneno matupu. Na leo nakuambia maneno matupu huitibu sukari. Punguza sana kula vyakula vya wanga, hata juisi ile usinywe juisi, kula tunda. Punguza vyakula vya wanga kwa wingi, utaona hata yule mtu ambaye ni mnene muda mchache atapata sukari. Acha kula wali, acha kula ugali, acha kula makande na vyakula vya wanga vyote. Basi watu wengi Sunnati Clinic imepata kuwapa miongozo hii na wamefanikiwa. Ashiakum si matusi. Ndugu yetu mmoja mpenzi katika imani hutoa ushuhuda mzito, barakallahu fihi. Baada ya kupata taaluma ya kupunguza vyakula kama hivyo, hata maumbile yake kwa ni baba alikuwa hawezi kuyaona akajisafisha, lakini hivi sasa amekuwa mwembamba, amekuwa mzuri. Kwa hiyo ulaji unasababisha maradhi mengi, hasa kula ovyo. Na sisi Waislamu tumekataza, lan nakul hata najua, hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatuli mpaka tukashiba, tunapata nguvu kwa ajili ya kufanya ibada. Ndo Mama Aisha asema bida ya mwanzo kuzuka kwa Waislamu ni kula sana na kushiba. Kwa hiyo tule kwa kadri ya hali. Tumesema asas, vidonda vya tumbo, dawa ya moyo na dawa ya sukari. Lakini maradhi mabaya pia Sunnati imepata kutengeza maradhi ya figo Waislamu. Na alhamdulillah, jambo jingine Sunnati imepata kugundua dawa zake zote ni baridi. Hapa kwetu ni mwiko, dawa moto, dawa chungu. Kwa sababu zile dawa chungu, malaria kidogo mwarobaini, malaria kidogo fivi, malaria kidogo shubiri, kweli hizo ni dawa zasaidia. Maana wengi hujua dawa ya ngiri hakuna dawa ila chungu. Ndugu yangu Muislamu, unatibu lakini maafa yake ni makubwa, kwa sababu kitu kichungu kinapokelewa na figo ikachuja mpaka inaunguzwa, ikishindwa ile figo inashushia mpaka kwenye kibofu, na kibofu kinachukua kitu kikali, unaanza kutengeneza madonda katika urinary system, yani system ya mkojo, UTI kifupi UTI, unaanza kupata mashaka hayo. Pia hiyo kutumia madude machungu machungu inasababisha, na haya ni maradhi yamezidi. Kwa hiyo kuepuka dawa chungu, na nyote ni mashahidi, kila ambaye ana matatizo haya ya figo, basi vivyo hivyo hospitalini hukatazwa kutumia dawa chungu. Na utaona dalili za figo, kuvimba miguu, ukila chumvi ukazidi kuvimba mwili, hiyo tayari ni figo. Na dalili ya yote, tizama mkojo wako. Hutaki kuwa na mkojo msafi sana au mchafu sana, uwe kawama kati na kati.
Kwa hiyo Sunnati imetengeneza figo na alhamdulillah, Allah ndio shahidi. Tumeshampokea mtu zaidi ya mmoja, lakini kuna mmoja miongoni mwa hao alikuwa amekuja, mimi binafsi nikasema atafia mikononi mwangu, tukasema acha tutizame kadari za Allah. Kwa mkono wangu billahi tallah, nimempatia dawa hiyo, alikuwa amevimba sana. Mwenyezi Mungu akamtilia taufiki, akapungua, akashukuru kweli. Yule mama alitumia kopo moja tu biidhnillahi alkarim. Alivyokuja nilimsahau na sikuamini, nikasema kweli Mwenyezi Mungu anaweza, na hizi kweli ni dawa za Kiislamu. Hii inaitwa Akbadun, ambayo inasaidia mpaka masala ya ini, mpaka masala ya bandama. Lakini Sunnati ikajalia kutengeza mwanamke akiwa na chango na mwanaume akiwa na ngiri, lakini pia husababisha kupata choo kigumu, na choo kigumu hupasua sehemu ya haja, ile mishipa yake ni malaini, basi mtu hupatwa na matatizo ya bawasir ama mgoro, ima akaota vinyama sehemu ya siri mpaka kukaa hawezi, au akijisaidia choo kinaanza kutoka na damu, hiyo ni hatari, na mwingine humwaga damu ya sawasawa. Hiyo ni asli ya bawasir. Basi Sunnati ikaandika mashakir bawasir, na hili ni lugha ya kidaktari. Ikatengeneza mashakir bawasir powder pamoja na oili. Ina maana ni dawa hii ukinywa inatengeneza na kutibu ile mishipa kule ndani. Barakallahu fikum. Tumepata lugha tofauti, mtu imemsaidia sana masala ya bawasiri, na kule kushatengeneza kinyama au kidonda, pia anakuwa anapaka mafuta haya matukufu yanamsaidia. Alhamdulillah, barakallahu fikum. Sunnati Clinic imetengeneza mashakira kama hayo, na haya yamekuwa ni mengi. Mwanamke ni mzuri, lakini anaharibika maumbile yake kwa kuota vinyama visivyoeleweka, na hili ni tatizo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi umma mzima. Lakini pia Sunnati Clinic ikapata kutengeneza dawa yenye tatizo zito kuhusiana na tendo la ndoa kwa upande wa kina baba. Kuna watu wameacha wake. Kuna mtu ana mkewe mwari mzuri anapendeza, lakini anamtizama hana cha kumfanya, kila akijaribu kumuingilia la. Kuna mwingine hana homoni, hana mbegu za uzazi, ametengenezewa dawa na nyinyi wenyewe mnaifahamu, ambayo ni dhoful jinsia lirijal. Sunnati imetengeneza dawa hii, sifa zake ni nyingi, hutia hamu ya tendo tukufu hilo, huongeza uchangamfu, huleta appetite, huwa mtu pia ana matatizo ya uzazi, hii inamsaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini pia hapo hapo akatengenezewa na dawa nyingine ndogo, ni ndogo kwa macho, lakini ni kama mlima mambo yake. Humsababisha mtu anapoitumia dawa hii kupaka katika maumbile yake, hupata kuchelewa kwa muda mrefu, ili apate kustareheka yeye pamoja na kumstarehesha mke wake. Na ni dawa imesafiri sehemu mbali, haina madhara wala haijawahi kutokea, ila ukichukua we mwenyewe utakuwa ni shahidi. Lakini Sunnati Clinic ikafanikiwa kutengeneza sadiria, na hii ni lugha ya kidaktari. Imetengeneza kifua cha mshipa dawa yake, ama athma pumu, mtu hawezi kulala mpaka apige sindano. Imetengeneza mafua makali, kifua cha allergy, yani kila hali inayotokamana na kifua, Sunnati imetengeza dawa hii alhamdulillah, na ni dawa ambayo inasaidia watu wengi sana. Ni dawa ambayo ajib ajab, ni dawa ambayo siisemei mengi, lakini mchanganyiko wenyewe ni hatari, na ni dawa ambayo mtu yoyote kifua chake kimekuwa gumzo, basi akitumia hiki biidhnillah. Na kifua hasa kwa mtu mzima sio kizuri, ni kibaya sana. Lakini ikhwatal iman, ikatengeneza vile vile Sunnati dawa inaitwa Jawarihia. Dawa hii ya Jawarihia ni dawa ambayo mashallah barakallahu fikum, ni dawa ndogo lakini ni dawa kubwa sana. Ngozi inamsumbua, ana maumivu ya magoti, maumivu ya shingo, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, basi akichua papo hapo ni dawa nambari moja, tumeikubali barakallahu fikum. Ni dawa bado ina athari ya Uislamu. Lakini Sunnati ikazidi kutengeneza dawa ambayo inasaidia mpaka kuongeza CD4 kwa wale wenzetu ambao wamepata maradhi ya kisasa. Ni dawa ambayo ni ajibu sana. Mtu akiwa na maradhi hayo usiku hupata joto kali, lakini akitumia japo kikombe kimoja utaiona kama ni chungu, si chungu. Sunnati dawa zake ni nyepesi, ni tamu, ni mzuri, masha Allahu taala, zina testi. Utafikiri haitokutibu, lakini one time utaona mambo yake makubwa, na imewasaidia watu wengi sana.
Na inazidi kusaidia, inazidi kufocus, mashallah, barakallahu fikum. Na tunamwomba Mungu azidi kuitilia taufiki. Na dawa zote hizi kabla ya yote pia zinafanyiwa qiraati, kisomo, zinapigwa aya za shifa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kubarikia hii mimea yake. Tayari yashaipa shifa, tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuiongeza ili zifanye khidma katika huu umma, na sisi kupitia hii amali tukufu atuweke katika pepo yake yenye neema. So tupo katika kuwasaidia viumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukifanya hivyo, kwa sababu khidma ni sifa yake, lazima Mwenyezi Mungu na sisi vivyo hivyo atatukirimu. Nikienda kwa haraka ili nikufidishe, lakini Sunnat Clinic ikaona miili mikubwa ni hatari, ikatengeneza dawa ya kuondosha na kukausha kwa haraka sana mafuta na kupunguza uzito. Dawa hii inapunguza uzito, hii inaondosha unene, inakata kwa haraka tumbo, inaondosha manyama ambayo yamekaa sehemu ya mikono na michirizi pia inaondosha. Lakini sambamba na hivyo pia inapunguza ule uzito wa mwili. So mtu ukizidi na uzito mkubwa, hata stroke haiko mbali. Saktatu dimaghia shalal, mtu kupooza ni dakika moja kutokamana na uzito. Kwa hiyo uzito sio ishu, inatakiwa mtu awe katika hali ya wembamba. Mbali ya hivyo pia kuna mtu anazidi mpaka anakuwa hapendezi, matumbo mawili mawili, anataka kuwa na shepu, nguo hazimpendezi, anavaa nguo kuukuu kujistiri, basi mwingine hana fursa ya kufanya mazoezi. Basi inshallah Sunnati imemtengenezea asiman na hububia, akizitumia hizi barakallahu fi, basi Mwenyezi Mungu atamjalia taufiki katika mambo yake hayo. Lakini pia kuna maradhi ya usra, maradhi mabaya yamethubuti mpaka zama za Mtume yalitokea maradhi haya. Haya ni maradhi ya ighmai, maradhi ya kifafa. Kuna kifafa cha mishipa na kuna kifafa cha mashaitani. Lakini pia vile vile alhamla Sunnati kupitia mwendo wa Mtume na kauli za wanazuoni inatengeneza dawa za kifafa. Lakini si dawa hizo peke yake, Sunnati Clinic pia imejaribu kucheza na magonjwa hatari ya system za mikojo, lakini pia magonolia haya, makaswende, maradhi ya zinaa, tumbo likauma kupitia mambo hayo, umeteleza hukuteleza, umeletewa, umechiti hukuchiti, basi pia maradhi hayo na mfumo mzima, mashallah barakallahu fikum, wa sehemu ya siri, maradhi yake mpaka fangazi zake, Sunnat Clinic alhamdulillah imejaribu, imefanikiwa, imetengeneza masala kama haya. Lakini Sunnat Clinic imespecialize zaidi na matatizo sana ya mashetani, ikaleta dawa ambayo ni suluhisho kwa kina mama kutembewa na vitu tumboni, lakini ishu kubwa kukosa uzazi, akatengenezea wasihiri ya shiqiyu powder. Ni dawa ya unga ambaye uzazi wake umekorofishwa na jini, ama ni uzazi umegoma kwa kawaida, au mishipa imezibwa na jini, basi Sunnat imemtolea dawa. Lakini hapati hedhi au hedhi haikomi, iko automatical hii dawa, basi akiitumia barakallahu fiha, basi vile vile Allah atampa shifa. Lakini faida yake kubwa, inapunguza hasira hii dawa. Lakini faida yake muhimu, yule mwanamama ambaye amepoteza hisia ya tendo la ndoa, na siku hizi sijui hata kunaliwa nini, wengi kina mama hawana ladha ya tendo la ndoa, basi hii alhamdulillah imejalia mtu kupata hamu ya lile tendo la ndoa. Lakini sambamba na hivyo, Sunnat Clinic ikatengeneza dawa nyingine ya mashetani kwa ajili ya kutapisha uchawi, na hii ni kwa ajili ya mtu kujifukiza. Pia Sunnat imetengeneza kitu kama hiki. Kuna dawa nyingine ya mashetani haikuletwa mbele yenu kwa urahisi. Hii ni kwa ajili ya kuondosha hasad na kuoga, Sunnat inatengeza. Lakini pia vile vile kwa ajili ya nyumba kuzikinga. Nyumba zinahitajika kinga, mashetani wanaingia, watu wabaya sehemu za biashara. Tumeandika wikaya tu jini pia katika Sunnat Clinic imejaribu kutengeneza dawa kama hizo na zinafanya vizuri mashallah. Lakini mwisho zaiti mubaraka ambao ni mafuta inaitwa sihiri wa shiqiya powder, ukipenda unaweza ukaita zait mubaraka. Ni mafuta ambayo ni makali, ni mafuta ambayo manjozi, kujisikia kisunzi, hasira na nini, miguu kuwaka moto, ganzi, mtu kuwa na wasiwasi na hofu. Ni mafuta ambayo yametembea sehemu pande mbalimbali katika dunia, na hata wengine huyaomba wakayauze sehemu zao.
Ni mafuta yana qiraati, na hii ndo dawa ya mwanzo kutengeza katika Sunnat Clinic kabla ya dawa zote hizi. Hii ndo imeanza hapa katika Saidaliyatur Rahman. Hii dawa hii mashallah, barakallahu fikum, ni ya mwanzo na ikaboreshwa na ikaboreshwa mpaka ikafikia sehemu ya kuridhisha, na mpaka hivi sasa bado inachukua chati, ndo ambayo inatawala na bado inaendelea na itaendelea kubakia. Ni mafuta ambayo ni mazuri sana. Baada ya kuyasema hayo, ni komee hapa, lakini kwa kuhitimisha, kwa kusummarize kusema kwamba ndugu zangu, na kuhusieni nami kuhusia nafsi yangu, Uislamu wetu ni mzuri na Uislamu ni neema. Kwa sababu ya neema yake tunapata kupona na wengine tunapata pia riziki kupitia dini yetu tukufu. Tusomeni vitabu, tushikamane kugombania misikiti, fitna ndani yake, ikawa misikiti ni business. Uislamu una shughuli nyingi ndani yake. Tukiusoma ukasomea uzazi tu katika Uislamu, hao watu wa kidunia watakuhitajia kwa kiasi kikubwa. So Uislamu una mambo yote na sayansi yake ni original, ndugu yangu Muislamu. Jambo la pili, popote pale utakapoiona ipo elimu, isome ndugu yangu Muislamu, midamu ina manufaa ndani yake. Jitahidi sana kuweka hadi katika masala ya kielimu, kwa sababu Mtume kasisitiza sana, alafu kuwa mkweli katika shughuli zako, hatimaye pia vivyo hivyo utapata kubarikiwa. Insha Allah nikome hapa, nikutakie ni kheri na tusameheane pale ambapo maneno kidogo yameteleza ubinadamu. Kama kuna mazuri nimeyazungumza, famin Allah, basi hayo yote yametoka kwa Allah. Lakini kama kuna madhaifu, nimeongea lugha kali, daktari mwingine anafanya shughuli kama sie kidogo tumemkwaza, basi haya madhaifu fa min indi, yametokea kwangu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, no one is perfect. Tusameheane, lengo ni kutengeza insha Allahu Ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.